Hello, my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing good. So far, so good. I thank God for everything. He's a faithful God. He has done everything for me and I namshukuru kwa kila kitu. Guys, if you have not subscribed to my YouTube channel, ama kama huja subscribe kwa channel yangu, kindly make sure ume subscribe. Ambia rafiki, ambia rafiki mwingine asubscribe, and I know God is going to bless us all. So today, na ukiona video yangu make sure ume like. So Jane has been calling me. Nimekuwa nikiona what she has been posting kwa YouTube yake about chenye alienda akapata kwa bwanake kwa nyumba na akanipigia. Venye mnaona leo hata sijajipanga, I was not ready to make any video. Ilikuwa tu kwa nyumba mashughuli zangu. Nikasema I will not change, acha tu nikuje nikiwa hivi. Najua mjanizoea kuona nikiwa hivi, but God is faithful. I'm here waiting for Jane, and guys, as we wait for Jane, akuje, panda hapo juu. Unaona hapo kunako kapicha kangu. Imagine tumekosa kufika 11K. Unaona hapo kwa picha yangu, guza hapo. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Aya, kama you like videos ukiwatch, kindly just make sure you like my videos. That is hivyo ndo tutasaidiana. And again, issue ya Penina, mi nilimwachilia. Kama anasema atarudi kwa uchawi, acha arudi. I'm okay with that. Acha arudi, ni decision yake. I cannot make decisions for her. Siwezi mwambia asiende kwa mganga akose kwenda kama anataka kwenda kwa mganga. Hiyo that is upon her. Let's continue praying for Mama Brian. Tuzidi kumwombea by the way, and let's keep on trusting in God that Mungu atamponya. Yes? Karibu Jane. Karibu. Poa sana.
Hebu nikuulize. Ni kwa nini unataka kunitumia hivyo vibaya?
Kukutumia vibaya tena?
Ni kwa nini umenitumiaga vibaya hivyo?
Kukutumia vibaya?
Yes, kunitumia vibaya.
Sasa si kwanza hata unisalimie.
Nimekusalimia.
Oh, poa.
Nimeshakusalimia. Mi issue niko na issue na wewe. Juu sioni sababu ya yenyewe unaweza nidanganya hiyo yote ukijua chenye mlikuwa mnafanya na bwanangu.
Ni nini tena nimefanya na bwanako?
Unanituma kwa nyumba ukijua
Unajua deal gani? Mbona usinikosee heshima Jane tafadhali.
Nikwambie, sio
Usinikosee heshima.
Mko na deal na bwana.
Mimi niko nisikilize vizuri, usinikosee heshima, tusiende hapo. Tusiende hapo Jane.
Tusiende hapo.
Tusifike hapo. Ni deal gani niko na bwanako mimi? I have my husband. Niko na bwanangu.
Ukiniambia Ah, sisi sijasema uko na bwanangu. Lakini wewe ulinituma kwa nyumba ukanidanganya hapa niende kwa nyumba. Ukijua vizuri sana Yes.
Kukudanganya?
Ukijua vizuri kwa nyumba kuna bwana mwingine, kuna bibi mwingine.
Sasa hapa watu wangu, I'm sorry sauti ilipotea, lakini msiache kuwatch hii video. Don't stop watching this video because of the voice. Nitawaelezea what was happening, na pale hii video ikiisha sauti ilirudi. Ni microphone I guess sikuwa nimeweka vizuri, venye mnaona kwa shati yangu niko na two microphones, na I guess receiver kwa simu iliachilia. So ikafika wakati nikitaka kupigia Alex bwana ya Jane, ni kama nilinotice the receiver ikuwa iko imeshikilia simu vizuri na nikairudisha. But now tukipigia Alex kulikuwa na sauti, so msubiri tu ndo msikie chenye Alex aliweza kusema. It is very painful na hiyo kitu imeniuma mimi kama mama, but hapa sijui hata niseme aje. Leo kimeniramba, sijui ni kuramba ama ni kulamba, lakini ni kuniramba. Leo mambo imeniramba, Jane amechemka, venye mnaona hapa anaendelea kuwa mkali mpaka anataka kunichapa. But I guess ni vile akona stress, I guess akona stress na venye amepata mwanamke mwingine kwa nyumba, na ananiblame kwa kila kitu, anafanya ni ananiambia ni setup, ananiambia ni revenge nilikuwa nafanya kwa sababu aliweza kuletea Brian mwanamke mwingine kwa nyumba.
Hapa nilikuwa namwambia atoke kwa sababu nilikuwa nasikia amenikasirisha, amenifika kwa koo. Hapa nilikuwa namwambia tafadhali toka kwangu. Toka kwangu. Lakini akakuwa mkali zaidi. Jane akaendelea kuwa mkali zaidi, of which kidogo nilikuwa namuelewa hapo, nikamwambia shika simu yako enda na utoke kwangu. Wache kunichezea. Hivyo ndo nilikuwa namwambia. Na try kujiread lips nione venye nilikuwa nasema, at least nisipotee sana. Hapo nilikuwa namwambia siongeangi na Alex na simjui. Alisema bwanake anaitwa Alex na simjui. Mi bwanake mwenye nilikuwa najua ni James. Hapa sasa nilikuwa nasikia nimechoka, lakini mimi sipendangi vita by the way. Ukiona imefika stage ninapigana, I don't like vita, sipendangi kabisa. Juu kwa vita hata ukuwe mwenye nguvu lazima utapigwa, lazima utasikia uchungu. Na hiyo ndo sitakangi. Jane ako strong hapo, akanipin down kidogo, akanishika. Alikuwa ananiuliza unataka nikule Jane sasa, nikue Jane, nikule Jane wa kitambo. Kwa nini uniambie nirudi kwangu ukijua kuna mwanamke mwingine? Hii ni setup yako na Alex. Ulipelekea huyo mwanamke Alex ako na mauchungu na mimi. But sincerely speaking, I did not take any woman to Alex. Huyo mwanamke simjui, Alex mwenyewe simjui, sijawahi muona. Imagine sijawahi muona. Nimemjua tu jina Alex na Jane mwenyewe ni yeye alimtaja kwangu. Simjui mimi. Na kama mama, na venye nilisema I just want to reconcile families kama mama. Nikamwambia tu wewe rudi kwako. Kumbe kilikuwa kinirambe Mama Joyner woi. Na mimi sitakangi vita. Niko na watoto wadogo ninalea, sitaki nilee watoto bila meno. Mimi hata kutoka nikiwa mdogo, mimi ni muoga wa vita, sipendi vita. Juu kuna rule moja na vita yenye watu hawajuangi by the way. Ukuwe ni wewe mwenye nguvu. Lazima utafinywa mahali. Lazima utafinywa mahali usikie uchungu, na hiyo ndo sitakangi. Jane alikuwa ana insist sana. Aki tuzidi kuombea Jane. Hizi stress zitampeleka pabaya. Kama kuna mtu siezi taka arudi kwenye ametoka, my lovely people, it's Jane. Siezi taka Jane arudi huko kwenye alikuwa. Siezi taka Jane afikirie kwa Mungu hakuna raha. Siezi taka Jane akuwe mbaya tena. I don't want and I will do anything in my power to help her. Yaani nitafanya juu chini ni make sure nimesaidia Jane, nione familia ya Jane ikiwa imesimama. Na ikisimama mimi nitashukuru Mungu jameni. Hii familia ya Jane ikisimama si mimi nitafurahia. Nilikuwa najua uchungu wa kufukuzwa kwa nyumba na bwanako, mtu mwenye unapenda. Juu wakati Baba Joyner alikuwa mbaya alishainifukuza kwa nyumba mpaka akanitumia fare. Sijui kama you guys you remember by the way. Mpaka akanitumia fare akaniambia enda kwenu. And it was really paining me. Hata huo wakati Jane alikuwa anamletea mwanamke mwingine, it was really paining me. Na ujue ilikuwa inaniuma na Brian hakuwa amekubali huyo mwanamke. What about we unaenda kwa nyumba uende upate mwanamke mwingine? Sasa hapa Jane nikamwambia chenye tunaweza fanya ni tupigie Alex akuje kwa hiyo nyumba to discuss, na Jane akakubali. Simu sikuwa nayo hapo, nilikuwa nimeendea simu yangu, nikamwambia acha basi nichukue simu yangu tupigie Alex tumuite hapa akuje tu solve. Hivyo ndo nilikuwa naambia Jane. Sijui mbona sijarudi nikiwa sina simu ama hapa ni wapi? Hata sishikanishi. Sijui hapa ni wapi. Oh, nimekumbuka hapo kuna watoto walikuwa wanasumbua hapo kwa mlango venye walikuwa wamesikia vita, nikawafukuza. So hiyo si place yenye na nilikuwa nachukua simu, but hapa Jane alikuwa ame cool down, na nikamuelewa kwa sababu sasa alifunguka akaniambia nilifanya deal na Alex na nikampelekea mwanamke mwingine, na nilikuwa tu nimemwambia ende huko kwa nyumba ndo aumwe, but I didn't do that. Sasa hapa tunapigia Alex.
Ndo hiyo hapo
Wacha
Wacha tujaribu tena
hapo, yes,
tujaribu tena
alafu kuna mahali ako busy.
good. Let us continue.
Acha tujaribu tena mara ya mwisho, akikosa kuchukua tutajua maybe tutapigia mwingine.
Nikachukua simu ni try kupigia Alex.
Hebu mjaribu.
Nimuita Alex akichukua. Hello, Alex, habari ya leo? Mimi naitwa Mama Joyner. Ni mimi nilikuwa sister in law wa huyu Jane bibi yako, Mama Martin, na tuko naye hapa. Alikuwa ameniambia ameenda kwa nyumba, maybe akapata ni kama kuna mtu mwingine. Sasa tulikuwa tunaomba kama uko busy sana tukwambilie kwenye uko ukuje tuongee kidogo. Tulimwacha. Aha. Ah. Ni sawa sawa. Aya, asante kwa kupokea simu yangu. Pole.
Sisi ni nini Mama Juma?
Pole. I know what you are going through. Najua chenye unapitia.
Hapa na blame.
Najua chenye unapitia.
Na blame Penina.
Penina is the cause of everything.
Na blame Penina.
Hata hapo mimi ndo namblame. Sasa watu wenye mnaniambia nisamee Penina, ndo huyo ameharibu ndoa ya Jane.
Siwezi msamea Penina.
Jane ile uchungu ako nayo, amekuja akajua huyo Penina sio mamake. Tena alimpeleka kwa mzee mwingine akamwambia ndiye babake, akakuja akapata sio babake. Ndo hii familia yake ameharibu. Sijui kama mmesikia bwanake vizuri akiongea. Amesema eti Jane aende kwao, yeye ashaoa, hataki mambo yake. What will we do?
Mama Juma, nifanye nini sasa?
Hapo imekuwa ngumu, sijui ni mimi nilikupea advice mbaya ya kwenda huko, but I was hoping for the best at least to solve. Guys, hebu mni advise hapo chini ya comment section. Na kwenye ulikuwa unakaa, surudi huko.
Siwezi kaa, mi siwezi rudi huko.
Ulikuwa unakaa wapi?
Unajua huyo mama hata alikuwa ameniambia juu kuna ni hiyo time ulinipea hiyo advice nirudi kwangu. Nilienda nikaelezea huyo mama, nikamwambia nataka kurudi kwa Alex. Akaniambia nisijaribu kurudi kwa Alex. Juu tulikuwa tumeshaachana na anajua sana nilienda kwa James, hakuna haja ya kurudi kwa Litani na West. Kumbe hata ndio nashindwa kwani huyu mama hata yeye alikuwa anajua hizo issues ama ni nini inaendelea.
Alikwambia ukienda kwa Alex usirudi kwake.
Aliniambia nisirudi kwake nikienda kwa Alex. Mimi hata sijui nifanye nini.
Hizi tena nazo ni mambo gani? You know, for me, acha nikwambie kitu Jane, usilie, jipe nguvu. Jitie nguvu. Don't cry. Usilie. Usilie. Acha tuamini Mungu kwa kila kitu.
Hivyo tuna blame Penina.
Ni Penina amekuharibia familia, lakini haijaharibika bado.
Isiende West.
We can solve it. Though saa hii ako na hasira, nimesikia venye ameongea tu, yeye ako na hasira. Usijali. Just take it easy.
Sasa nitafanya nini?
Usilie. Mimi acha nikwambie kweli Jane,
Watoto wangu ndio hawa.
I have ever been in that situation. Watoto, imagine, acha kulia, jipe nguvu, usilie. Kwako utarudi. Kama kweli Alex ni bwanako wenye Mungu aliwaunganisha. Juu nimekuja kujua wewe ni mtu ulikuwa unajua Mungu na ulikuwa unaenda kanisani. Trust in that God. Unaona huyo Mungu mwenye alikuwa anakusaidia unaandika hizo nyimbo. Trust in that God. Ndoa yako itarudi. Mimi acha nikupee story. Let me give you a little story of my life. Unaona hata before ule mwanamke alikuwa anaitwa sijui Grace, mkuja naye kwa nyumba. Mimi tulikuwa tumekosana na Baba Joyner. Alikuwa na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Miriam, na walikuwa wamepanga mpaka wataoana lini, date gani, na ilikuwa kitu serious. Ikafika stage Brian akanifukuza kwa nyumba, ananitoa kwa nyumba stoki. Watu wananiuliza like, ni nini unakwamilianga hapo kwa Brian? Ni nini unakwamilianga hapo kwa hiyo nyumba? Si utoke. Kama anakwambia utoke na amekufukuza, ananitolea manguo zangu anatupa nje, mpaka ananipea fare, ananiambia enda kwenu, sikutaki. And the reason why alikuwa ananifukuza, sasa hizo ananifukuza mtoto wangu amekidnap, na ananifukuza kwa sababu anataka kuoana na nani? Na Miriam. But I did not go. I know it is hard. Najua unapitia, yani ile uchungu nilikuwa napitia juu nishaipitia, najua chenye unapitia. Usikufe moyo, usilie. You have your kids.
Hao ni vijana wawili, na vijana si watu wa mchezo. Kulea vijana si kama wasichana. Unajua wasichana baadhi unawaleanga wataolewa waende. Those boys siku moja watataka place ya kujenga. And because huyu mwanamke mwingine I'm sure hawajazaa na Alex. Huyo mwanamke hata ni kuolewa ameolewa hapo juzi. Hawezi kuwa venye
Hiyo mwanamke kwa video, mimi siliona kwa hiyo video alikuwa ananiambia ati wako na mtoto na Alex.
si ni mwaka mmoja tu, kwani wewe ulitoka kwa Alex lini?
Yes, ni mwaka moja na nusu.
Sisi vitu zimeanza juzi tu.
Eh.
Hawezi kuwa eti wamekutana wakafanya courtship, na kama ako na mtoto ungepata mtoto kwa hiyo nyumba.
Ndio najua nilikuwa namuuliza na mtoto wako wapi, ananiambia ati hata tulipatana na Alex kitambo, hata sio saa hii.
Basi angekuwa naye hapo kwa nyumba. Si wewe ule wakati ulikuwa unakaa kwa Alex ulikuwa unakaa na watoto wako kwa nyumba.
Na nilikuwa nakaa na watoto wangu kwa nyumba.
Huyo mwanamke hana mtoto na huyo mwanamke hajaolewa, ni kukoroga tu, anakoroga Alex akili. And it is not funny upate ni Penina amempeleka hapo. By then niko na hiyo nini. Utapata ni Penina amepeleka huyo mwanamke hapo. And for your information, nitamuita. And when Alex comes in the house, niite nikuje huko.
Sawa.
Huyo mwanamke nitamuita akuje hapa nimuoje.
Mm.
Hata kama itatake mimi kurisk, nitajua kwenye nitamshika niambie kama anajuana na Penina. Juu anaweza kuwa ni Penina amemtuma hapo akaenda akoroge bwanako akili. You never know. Hujui by the way. Juu unasikia bwanako venye anaongea na rudeness.
Anaongea na rudeness.
Nishaoa, mwambie aende kwao akakae na mamake, hivyo ndivyo amesema. Anaongea na with a lot of rudeness. Fanya hivi Jane, kama bwanako hajarudi, si hajarudi kwa nyumba bado.
Bado hajarudi.
Go stay there with that woman. Akienda kulala bedroom, lala kwa sitting. Ndio watu watakuona ukiwa mjinga, ndio watu watasema tumefanya decision mbaya, but at long last utakuja kunishukuru. Utashukuru Mungu. Ndoa, naambianga watu ndoa sio relationship yenye uta walk out in that relationship uende start ingine. Saa hii hakuna mwanaume atawahi kukuoa ukiwa na hao wana wawili na akupenda kama that your husband. Na anashughulikia watoto wako venye bwanako angewashughulikia. Kwanza venye ni vijana. Jifanye mjinga, go in that house, know how to compose yourself ule wakati uko na stress. I passed through that. Nilipitia hiyo by the way. And because guys mlikuwa mnanisema nifanyange nini za kuunite families, tunaanza na hii ya Jane. Na Jane ako na YouTube channel. I'm not doing this to advertise YouTube channel yake, but it is part of it. Lakini as we unite this family, acheni tuanze na hii ya Jane. Ndio Jane ni mtu alinisumbua, amekuja kujigundua na mimi nikajua ni mtu alikuwa anamchanganya. And let us start with this guys. Kama huja subscribe kwa YouTube channel yake inajiita Rex Msafi. Enda subscribe, enda uone huyo mwanamke mwingine ameenda kwa nyumba, akaenda akapata mwanake ashaoa, akapata mwanamke mwingine huko mwenye ako na kiburi mingi sana. So kila wakati unaona kwa comment section kwangu kwa videos zangu utapatanga link hapo. Ukiguza hiyo link itakupeleka kwa Jane, kwa channel yake. Ukishaenda kwa channel yake, before uone hiyo video, msubscribe kwanza. At least tujue hata kama ndoa inaendelea vibaya, YouTube channel yake inaendelea kugrow. Maybe with time, as I also hope with time hata yangu itanisaidia. Hata yake ikuwe maybe with time ule wakati utarudi kwa gospel. Si ulisema uko na nyimbo zingine?
Yeah, kuna nyumba.
Yeah, ule wakati atarudi kwa kuimba gospel ama ule wakati atapata pesa ya kuimba wimbo ingine, at least ikuwe channel yake ime grow grow kidogo. So guys, kindly, if you've not subscribed to her YouTube channel, enda tu msubscribe and we pray for her. Hii ni kitu serious. Naonanga watu wakisema ni content, mi nasema omba Mungu yasikukute. So if you see these things, pray for others, don't take it for granted. Usifikirie kuna wale exceptional wenye hawawezi enda through that problem. We are all humans na tuulizangi Mungu tupitie mambo ingine. Mambo inafanyanga kukuta watu, by the way.
Ni kweli.
Mambo inafanyanga kukuta watu.
Mm.
Hata wewe leo unaweza enda maybe upate something has happened, bwanako ameoa tena, you are going through the same issue. So when you see these things, just pray for us. Tuombee tu na Mungu atakusaidia na muendelee kutusupport. If there is anybody else mwenye ako na shida na ndoa, you can reach us out, we can help you on how to solve it. Tutaanza na hii ya Jane and I will make sure I personally nimesikia bwanake hata kama akorudi sio mtu mkali. Unajua unajuanga mtu na sauti. Unajua kuna mtu mwingine huo wakati tulikuwa tumekosana na daktari, ulikuwa unampigia simu anasema sema. Acha nicheke kwanza, but your husband hata kama ako somehow rude, he is cool.
And I believe things will work out. Mi chenye naweza kukuambia sahii, enda kwako. Na pia hapo kwa comment section mtuambie venye mnataka huyu Jane afanye. For me I find it arudi kwake afight mpaka apate bwanake. For the sake of the kids and for the sake of her too and for the sake of that husband. Maybe huyo mwanamke ametumwa na Penina haenda akoroge huyo mbaba. Na huyo mwanamke nitamtafuta mimi na nitamuita. And again, ule wakati utaona unanitaka hapo kwa nyumba yako Jane, niite. Just call me, I'll come and help you. Ule wakati utaona mambo imekaa kaa hivi ni kama inakushinda, just call me. Si ni sawa sawa? So siwaambie watu kitu tumalizie hii video. Though ulikuja na vita, tumekusamehe. We forgive her kwa sababu by then ninajua ako na stress mingi. Tumuelewe tu.
Hi my lovely people. Niko mmesikia, mimi hata sijui niseme nini kwa sababu yale napitia. Hata najaribu tu kujipea moyo. Niliona jana mkiniambia ati nisikue kichwa ngumu. Unajua sometimes haufanyangi juu unataka kufanya. Na ni sometimes mtu akasirikangi juu anataka kukasirika. Unajua unajifanyaga, kuna wakati mwingine unatakanga kujifanya umecool, lakini inakupata zile hasira zimekupata zinakupata hivyo na you cannot control them.
That's true. Yeah, sure.
So unajua ukipitia mambo ingine huwezi jifanya ati wewe ni mzuri sana ama ujifanye uweke wokovu sana. Hauwezi fanya hivyo, ni lazima upigane. Hata kama umeokoka na hata kama hutaki kupigana, hata kama wewe ni mzuri aje, ni lazima upiganie haki yako. So guys, naomba tu mnisaidie, mnaweza nisaidia tu kwa comment hapo, nasomanga comment by the way, mnaweza tusaidia na nini na ideas, tuone hizo ideas, tuone venye mnaweza fanya, venye mnaweza solve hii issue. My channel ni Rex Msafi. I love you, bye bye.
Bye. So mmemsikia guys, if you are watching this video, kama hii video itaonekana na 10K views, kindly to make sure at least tumemsukumia subscribers and then muone hiyo story yake, you advise her there. Mimi nimefika, nasemanga nimefika kwenye nimefika sahihi kwa sababu ya Mungu na advice zenu. Mnaona tu hapo kwa comment section chenye mnaniambianga most of the time, by the way unaweza soma comment uone by the way nikifuatilia hii nitaenda pazuri.
Ni kweli.
So hapo kwa comment section just advise her and subscribe to our YouTube channel. So guys, let's call it a wrap and bye bye. We love you so much. Let us meet in the next video. Bye.
Bye.
Bye bye. We love you.
Wow.